Jambo la kwanza ni kwamba approvals ama kuidhinisha ujenzi ihakikishwe, lakini tukaomba na Senate, tukaomba National Construction Authority kwanza iende mashinani kwa counties, i create what we call in English building capacity. We need to build capacity of our counties so that iwe approval ni jambo la rahisi, ni jambo litatiwa maanani, na wale wanaofanya hayo wataangalia huo ujenzi kutoka mwanzo uendelee mpaka uishe. Pia isikae sana counties zetu ku approve construction ama ujenzi, lazima ifanywe haraka, ndio wale wanataka kujenga wafanye huo ujenzi haraka, na kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuleta kazi katika nchi yetu na katika kaunti zetu. Kwa hivyo tutaona ya kwamba kupitia kwa National Construction Authority na supervision ya Senate na counties, tukiungana pamoja tutaweza kuona ya kwamba kuenda mbele tutakuwa tunafanya ujenzi ambao hautakuja kuumiza watu wetu hivi karibuni. Na jambo la pili ni kwamba ile mijengo ambayo ni ya zamani, ambayo hata pia imejengwa duni, ambayo inaweza kuanguka na kuumiza watu, pia tukishirikiana National Construction Authority tutaangalia tuone ya kwamba hiyo mijengo imeangaliliwa, ndio ile ya kurekebishwa irekebishwe, ile ya kuletwa chini iletwe chini, ile ya kufanyiwa marekebisho ifanyiwe marekebisho.
I refer to the PLUPA Act 2019, the Physical Land Use and Planning Act of 2019, and one of the schedules in regard to development approvals is that counties should approve. We're looking also at